Makamanda wakuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC wamemtaka kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei kufuta fatwa yake ya muda mrefu ya kupiga marufuku utengenezaji na matumizi ya silaha za nyuklia, gazeti la Telegraph limeripoti siku ya Jumapili. Inasemekana makamanda hao wamesema kuwa na mabomu ya atomiki ni muhimu kwa maisha ya taifa hilo la Kiislamu, huku kukiwa na shinikizo kutoka kwa wapinzani wao wa Magharibi. Fatwa ya kiongozi mwadhama Ali Khamenei ilitolewa katikati ya miaka 1990 na kutangazwa hadharani mwaka 2003, inakataza kwa uwazi utengenezaji, uhifadhi na matumizi ya silaha za nyuklia, ikiziona kuwa ni kinyume na kanuni za Kiislamu. Amri hiyo imekuwa msingi wa msimamo rasmi wa Iran juu ya silaha za nyuklia. Hata hivyo, ongezeko la hivi karibuni la mvutano wa kikanda, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya anga ya Israel kwenye vituo vya kijeshi vya Iran karibu na Tehran, kumezidisha mijadala ndani kuhusu mikakati ya ulinzi wa kitaifa, kulingana na shirika la habari la AP. Mashambulizi hayo ambayo yalilenga maeneo yanayohusiana na uzalishaji wa makombora ya Iran na utafiti wa zamani wa nyuklia yamesisitiza udhaifu katika miundombinu ya ulinzi wa nchi hiyo, chombo hicho kimeripoti. Kwa kuzingatia hoja hizo, viongozi wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran wameripotiwa kuelezea wasiwasi wao kwamba kufuatwa kwa fatwa hiyo kunaweza kuiacha Iran ikiwa tayari ipasavyo kukabiliana na vitisho vilivyopo, na kwamba upatikanaji wa silaha za nyuklia utafanya kama kizuizi chenye nguvu dhidi ya wapinzani. Uhusiano kati ya Iran na mataifa magharibi umekuwa mbaya tangu kuporomoka kwa makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 kufuatia kujiondoa kwa Marekani mwaka 2018. Hii imesababisha kurejeshwa kwa vikwazo vya kiuchumi na kuongezeka kwa kutengwa kidiplomasia kwa Iran. Licha ya changamoto hizo, Ayatollah Ali Khamenei amekuwa akitupilia mbali matarajio ya mazungumzo na Marekani na kuyataja mazungumzo hayo kuwa yasiokuwa na busara na yasiokuwa na heshima. Upinzani thabiti wa kiongozi huyo mkuu dhidi ya silaha za nyuklia unatokana na mafundisho ya Kiislamu na hesabu za kimkakati zinazolenga kuzuia Tehran kutengwa zaidi kimataifa. Wachambuzi walionukuliwa na gazeti la Telegraph walipendekeza kwamba ikiwa Ayatollah Khamenei atafikiria upya fatwa hiyo, inaweza kuashiria mabadiliko makubwa katika sera ya ulinzi ya Iran ambayo huenda ikasababisha kuharakishwa kwa maendeleo ya nyuklia. Hatua kama hiyo inaweza kuzidisha mvutano kati ya Israel na washirika wake wa Magharibi. Na bilionea wa teknolojia Marekani Elon Musk, ambaye pia ni mkuu wa idara mpya ya ufanisi wa serikali ya Marekani, ametoa wito kwa vyombo vya habari vinavyofadhiliwa na serikali ya Marekani vikijumuisha Radio Free Europe, Radio Liberty na Sauti ya Amerika VOA kufungwa. Musk akisema vyombo hivyo vya habari vinateketeza tu pesa za walipa kodi wa Marekani na wala hazina umuhimu wowote. Radio Free Europe pamoja na Radio Liberty ilianzishwa mwaka 1950 ili kueneza propaganda za Wamarekani dhidi ya Wasovieti huko Ulaya, na hapo awali iliendeshwa na shirika la ujasusi wa kigeni la Marekani VOA. Shirika la habari la Voice of America lilianzishwa katika miaka 1940 ili kukabiliana na propaganda za Wanazi na ilihamishia mwelekeo wake kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1947 baada ya kuanguka kwa utawala wa Kinazi wa Adolf Hitler. Shirika hilo limeendelea kufadhiliwa na Congress na usimamizi wake unadhibitiwa moja kwa moja na serikali mjini Washington. Shirika la Marekani la Global Media ambalo linasimamia Sauti ya Amerika pamoja na Radio Free Europe ni wakala wa shirikisho la Marekani. Musk alikuwa akijibu maoni yaliyotolewa na Richard Grenell, mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye alikosoa vyombo hivyo vya habari. Radio Free Europe pamoja na Sauti ya Amerika ni vyombo vya habari vinavyolipwa na walipa kodi wa Marekani. Ni vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali. Vyombo hivi vimejaza wanaharakati wa mrengo wa kushoto. Nimefanya kazi na waandishi hawa kwa miongo kadhaa sasa. Ni masalia ya zamani. Hatuhitaji vyombo vya habari vinavyolipwa na serikali na kuendelea hivyo, Grenell alisema. Elon Musk alijibu kupitia ukurasa wake wa X akisema ndio, wafunge. Ulaya ni huru sasa, bila kuhesabu urasimu unaokandamiza. Hakuna mtu anayewasikiliza tena. Ni watu wenye msimamo mkali walioachwa wakizungumza peke yao, huku wakiteketeza zaidi ya dola bilioni 1 pesa za walipa kodi wa Marekani. Awali iliitwa Radio Liberation from Bolshevism, Radio Liberation from Bolshevism. Kituo hicho kilipewa jina la Ukombozi wa Redio mwaka 1956 na baadaye kilichukua jina lake la sasa Radio Liberty kufuatia mabadiliko ya sera ambao walisisitiza uhuru badala ya ukombozi. Urusi ilipiga marufuku redio hizo mwaka 2020 ikitoa mfano kuwa imekuwa ikiandika taarifa za uongo kuhusu mzozo wa Ukraine. Katika miaka hivi karibuni, Musk na Grenell wametoa upinzani mkali kwa Wa serikali wa mashirika ya vyombo vya habari, wakisema kwamba pesa za walipa kodi hazipaswi kutumiwa kusaidia vyombo hivyo ambavyo vimekuwa vikifanya tu propaganda. Musk amekosoa pia malipo ya shirikisho kwa mashirika ya vyombo vya habari kama vile Politico, Associated Press na New York Times, akiona kuwa ni matumizi yasiyofaa ya pesa za walipa kodi wa Marekani. Na tukielekea huko Teherani nchini Irani, ni kuwa kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Saidi Ali Khamenei amesema kuwa ushindi wa wananchi wa Gaza ulikuwa ushindi dhidi ya Marekani. Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mwadhama wa Iran, ameyasema hayo alipokutana na mkuu wa wajumbe wa baraza la uongozi wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Mwanzoni mwa mkutano wao, Mohamed Ismail Darwish, mkuu wa baraza la uongozi wa Hamas, alitoa pongezi kwa ushindi mkubwa wa mukawama wa Gaza na kumhutubu kiongozi wa mapinduzi kuwa tunachukulia kusadifiana siku za ushindi wa mukawama wa Gaza na kumbukumbu wa ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu kuwa ni dalili njema, na tunatumai kwamba kusadifiana huko kutakuwa msingi wa kukombolewa kwa Quds na msikiti wa Al-Aqsa. Mwanzoni mwa kikao hicho, Khalil Al-Hayya, naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, sambamba na kutoa pongezi kwa kiongozi mwadhama kwa ushindi wa mukawama wa Gaza, alisema leo tumekuja kukutana nawe mheshimiwa, huku sote tukiwa tunajivunia ushindi huu mkubwa, ni ushindi wa pamoja sisi na Jamhuri ya Kiislamu. Katika kikao hicho, Imam Khamenei, sanjari na kuenzi kumbukumbu ya mashahidi wa Gaza na makamanda waliouawa, amesema Mwenyezi Mungu akupeni nyinyi na watu wa Gaza iza, heshima na ushindi, na aifanye Gaza kuwa mfano wa aya tukufu ya Qur'ani isemayo inawezekana kwa kundi dogo kushinda kundi kubwa na lenye nguvu kutokana na kufaulu na idhini ya Mwenyezi Mungu. Makundi mangapi madogo yameshinda makundi makubwa kwa idhini ya Mungu? Imam Khamenei amesisitiza zaidi kwa kusema ninyi mliushinda utawala wa Kizayuni na kimsingi mliishinda Marekani, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu hamkuwaruhusu kufikia malengo yao yoyote. Akizungumzia mateso ambayo watu wa Gaza wanayapitia katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu wa mukawama, Imam Khamenei ameongeza kuwa matokeo ya mateso na gharama zote hizo hatimaye ni ushindi wa haki dhidi ya batil, na watu wa Gaza wakawa ni mfano kwa wale wote ambao nyoyo zao zimejitolea kwa ajili ya mukawama. Na nchi 79 duniani kote zimelaani vikwazo vya serikali ya Marekani dhidi ya mahakama ya kimataifa ya jinai ICC ya mjini The Hague, Uholanzi. Rais Donald Trump wa Marekani Alhamisi usiku alisaini agizo jipya la kuwekea vikwazo mahakama hiyo, akidai kuwa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC imeingilia shughuli zilizo kinyume cha sheria na zisizo na msingi ambazo zimeilenga Marekani na mshirika wake wa karibu utawala wa Kizayuni wa Israel. Nchi 79 zimetoa taarifa na kutahadharisha kuhusu hatari ya kutoadhibiwa uhalifu na kudhoofisha sera ya kimataifa kufuatia vikwazo vya Marekani dhidi ya mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC. Nchi hizo zimesisitiza kuwa vikwazo vya Marekani dhidi ya mahakama ya kimataifa ya jinai vitadhoofisha mchakato wa kuchunguza kesi katika mahakama hiyo. Taarifa ya nchi 79 zilizolaani vikwazo vya Marekani dhidi ya ICC imeongeza kuwa tunasikitishwa na jitihada zinazotekelezwa ili kudhoofisha uhuru, umoja na kutokupendelea kwa mahakama kimataifa jinai, na tutahakikisha ICC inaendelea na shughuli zake kama kawaida. Mahakama ya kimataifa ya jinai ICC imetoa taarifa na kulaani vikwazo dhidi yake vya serikali mpya Marekani. Mahakama ICC ilitangaza katika taarifa yake siku ya Ijumaa kwamba inazitaka nchi wanachama wa mahakama hiyo, mashirika ya kiraia na nchi zote duniani kuungana ili kuhakikisha kuwa watu wanatendewa uadilifu na kupatiwa haki zao za msingi. Wakati huo huo, Antonio Costa, mkuu wa Baraza la Ulaya, amekosoa vikwazo vya Trump dhidi ya mahakama ya kimataifa ya jinai na kusema kuwa vikwazo hivyo vinatishia uhuru na kudhoofisha mfumo wa haki wa kimataifa. Na chombo kimoja cha habari cha lugha ya Kibrania kimetangaza kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anafanya kila awezalo kuvuruga makubaliano ya kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Gazeti la Haaretz limevinukuu vyanzo vya Kizayuni na kuandika, Netanyahu yumkini akasambaratisha makubaliano ya kubadilishana mateka kati ya utawala wa Kizayuni na harakati ya Hamas. Haaretz limeongeza kuwa timu iliyosafiri hadi Doha, mji mkuu wa Qatar, imesema kuwa haitajaribu kuendeleza awamu ya pili ya makubaliano hayo na kwamba Netanyahu ametangaza kuwa hataki kuyatekeleza. Limeongeza kuwa Netanyahu ametuma timu ya mazungumzo yenye ushawishi mdogo na haina uwezo wa kuchukua hatua yoyote ya kivitendo. Duru hiyo habari ya Kizayuni imeendelea kubainisha kwamba Netanyahu anaamini kuwa Picha za wakati wa kuachiliwa huru kwa mateka wa utawala wa Kizayuni huko Gaza zilikuwa na taathira hasi katika uchunguzi wa maoni wa fikra za walio wengi. Duru hiyo ya habari ya Haaretz imesema kuwa picha na mabango ya kejeli yaliyowekwa na brigedi za Al-Qassam kuhusu ushindi kamili yamemfanya Netanyahu aamini kuhusu uwezekano wa kupoteza baraza lake la mawaziri ikiwa hatokamilisha mpango wake. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.